Natumai mzima popote pale ulipo, shabiki wetu wa KTN News, karibu tena katika makala ya kipekee inayokujia kila siku ya Ijumaa. Makala ya kipindi ni Kipi Sijasikia. Hapa tunatangamana na watu mashuhuri, viongozi kutoka sehemu tofauti hapa Kenya, tupate kuwafahamu, tupate kufahamu maisha yao na changamoto walizopitia pamoja na mafanikio yao na mipango yao ya siku ya baadaye. Sasa mgeni wangu wa leo bwana, huyu alikuwa ni ripota tena wakati huo akifanya zile kazi za kibarua sugu, yani unafanya kazi ngumu, kulipwa unalipwa ama kulipwa hata hulipwi, unalipwa pesa kidogo. Kwa hivyo yeye ni mwanahabari. Pamoja na hayo, yeye ni mfanyi biashara na hivi sasa aliwahi kuhudumu katika eneo bunge la Lugari kwa awamu tatu na sasa ni deputy governor katika kaunti ya Kakamega. Mwenyewe anapenda kufahamika kama mtoto wa mhubiri. Si mwingine, mgeni wetu wa leo anajulikana kama Ayub Savulla Angatia. Habari yako rafiki yangu?
Leo umenitembelea kwa kijiji.
Tena nakwambia nimekuja mapema nikatembea kila sehemu.
Kabisa kabisa, huku ndio tunaishi hivi. Kuna lami karibu hapa, ni rough road tu, lami distance kidogo, na hapa ndio nilizaliwa hapa hapa. Nyumba ya nyasi ya pale ndio nilikuwa naishi, lakini baadaye nikaibomoa ndio nikajenga makazi mazuri.
Ndio. Kwa hivyo wewe tofauti na baadhi ya viongozi wale wakishafanikiwa huwa hawaishi tena nyumbani.
Mimi nimerudi, mimi naishi nyumbani. Mimi nakaa nyumbani throughout. Ofisi yangu sasa ni Kakamega. Nikiwa mjumbe ndio nilikuwa naishi Nairobi huko Runda na Karen.
Okay.
Lakini saa hapa kuna haja ya kuishi nje, unakaa Kakamega town ukifanya nini? You are within your county. Mimi natoka hapa asubuhi naenda kazi, nafika kazini saa 1:30, narudi jioni niko nyumbani hapa.
Uko hapa nyumbani. Sasa hapa ni wapi? Maanake wewe unaambia umezaliwa hapa. Hapa ndio kunaitwaje Lumakanda wa Lugari?
Hii ni kijiji inaitwa Manyonyi Village. Lugari location, Marakusi sublocation. Na hapa ndio nilizaliwa.
Okay. Manyonyi.
Manyonyi nikasomea nursery school Manyonyi Catholic ilikuwa hapa chini, wamebomoa iko huko. Nikaenda Manyonyi Primary iko kwa mlima hapa. Nikaenda Vihiga High School, nikatoka Vihiga High School nikamalizia hapa form 4 hapa Lumakanda Boys.
Okay.
Na nilitoka Vihiga High School kwa sababu brother yangu yule mwenye alikuwa ananisomesha alikuwa Basa St Patrick's 10 aliaga. Nikakosa kwenda shule for one term nikiwa form 4. Lakini nikaperform vizuri shuleni.
Hapa sasa hiyo ni Vihiga.
Nilitoka Vihiga nikakuja kumalizia Lumakanda Boys High School.
Lumakanda.
Yeah.
Okay. Na maisha yalikuwaje wakati huo sasa unasoma? Ilikuwa ni maisha ya aina gani? Maanake nikiangalia sehemu inaanza kuendelea, lakini bado maisha ya kijiji kumetulia, miti hapa na pale, hakuna soft life huko.
Hakuna soft life. Ilikuwa maisha ya kustruggle. Babangu alikuwa pastor, tena akawa village elder, Diguru village elder. Ule walipi mshahara. Mama ni pastor.
Wataje majina nao?
Baba is the late Arthur Angatia na mama Wilmin Angatia ni pastor.
Ndio.
Nikisema mimi mtoto wa pastor, sasa hii pastor mwenye amebakia ni Wilmin Angatia, my mother.
Mamako yuishi wapi sasa?
Iko kwa nyumba hii, nyumba nyingine ile ya kwanza ya red ile ni simba yangu, ile ndio nilianzia hapo. Ile ya red ingine hiyo sasa ndio mama anaishi hapa.
Okay.
Sasa mimi naenda kula kwa mama na alafu natembea kwa mguu napitia kwa geta hapa nakuja kulala hapa. Nalala hapo wiki moja, next week nitalala kwa ile nyumba nyingine. Hivyo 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 hivyo.
Je, hii ni mila ya nyinyi huku, kama labda boma lako natengeza karibu na wazazi, ama ni mapenzi yako tu na familia yako?
Vile nilichaguliwa mjumbe niliona nikae karibu na mzazi. Hili shamba si la inheritance. Ya shamba ya baba inaishia hapo, kwa hiyo fence ilikwenda huko juu. Sina shughuli na hii, ni yangu mwenyewe, mimi nilinunua kwa majirani wakahama na mimi nikajenga hapa.
Okay.
Nilitaka nijenge karibu na mama ili niishi kijiji yenye nilisomea, kijiji nimekuwa na wenzangu, ili niwe na nafasi ya kuwainua, kwa sababu saa hii Mungu ameniinua.
Ndio. Unapopita kama sisi tukipita hatujui njia, lakini tulikuwa tunauliza kwa Bwana Savulla, ni huko njia nitakuonyesha. Ukipita huku mtaani wakati unakwenda kazini na kurudi kazini, hali ikoje jamani?
Wanafurahi kuniona kila wakati. Na ukisimama ukiona kwa kitu mnakula na wana bodaboda, wamama unawasalimia kwa barabara, kwa sababu hao ndio wamenikuza. Mimi nimekuwa mjumbe hao kwa miaka 10 hapa Lugari. Sasa siwezi waacha, na sasa mimi ni deputy governor, nakaa nao tu.
Ndio.
Hakuna haja ya kwenda kuishi town. Kaa na hapa.
Wale watu unakuwa nao ili hata ukiwa na shida kidogo kidogo unatatua jioni, ukija hapa mnakunywa nao chai, maisha ikiendelea.
So ukipata unatoroka. Umesema ni mtoto wa mhubiri na hilo linakupa ufahari mkubwa sana kwamba mamako pia ni pastor. Juzi tumeona katika mitandao uko kule River Jordan Israel, na wako ma bishops sijui ni mapadri wanakubatiza wale. Hivi kusema umeokoka kiongozi?
Kuokoka niliokoka saa ile nilizaliwa. Lakini kubatizwa nilibatizwa Church of God ya hapa Lugari. Alafu vile nimeenda Israel kusoma diploma kwa management, Galilee Management Institute. Nikachukua nafasi yangu jioni nikaenda River Jordan penye Yesu alibatizwa. Nikaweka mguu mmoja huku, akaniambia kanyaga hapo, wamemark penye Yesu alibatizwa. Na mimi nikaingizwa kwa hiyo maji na Father Alexander Donald. Nikasema nimebatizwa saa mara ya pili. Sasa mimi ni Holy Ayub Savula, mtoto wa pastor but holy sasa.
Okay.
Yeah.
But holy.
Ndio sasa tufanye maadili mazuri. Unajua wanasiasa ni watu wa kudanganya watu. Hawafanyi vile wanadanganya. So nataka niwe mtu wa kusema ukweli, kusema na kutenda. Nikisema nitafanya kitu fulani nifanye. Ndio kwa sababu nilibatizwa mara ya pili. Niwe holy.
Haya, sasa tuingie katika safari ya maisha yako, maanake ndio watu wanataka kufahamu sana. Ulipomaliza pale shule ya Lumakanda, kutoka Vihiga Lumakanda uka nini, alafu kutoka pale wewe bwana, tunaambiwa ulikuwa ripota tena kibarua sugu, hulipwi na ukilipwa ulikuwa unalipwa pesa kidogo. Ile kazi ya ulikuwa unaipenda tu kazi ya uripota, kazi ya wanahabari, kitu gani kilikuvutia ukaamua kufanya hivyo?
Kulikuwa na by election hapa Lugari. Mjumbe alikuwa anaitwa Apili Wawire, alikuwa amedefect kutoka chama cha KANU, kutoka chama cha opposition Ford Asili akaingia KANU siku za mzee retired Moi. Na sisi tulikuwa tumechukuliwa tu siku hizo, tulikuwa tumeingia Moi University kidogo, lakini maneno ya school fees ikaleta tashwishi. Tukarudi tukakutana na Bwana Patrick Wahisi, alikuwa mwandishi wa habari, Haron Wandalo alikuwa mwandishi wa habari na David Okwemba alikuwa amekuja kucover hiyo functions. Ndio akajaribu kuniingiza, nilikuwa na gather news na wapatia na gather news, ndio baadaye nikaenda Kenya Institute of Mass Communication KMC, ndio nikajifunzia sasa uandishi, ndio baadaye so Standard ikanichukua, lakini nilikuwa correspondent kwa miaka kadhaa.
Ndio.
Ile story unapima na rula ndio unalipa. Kama story haitoki kwa gazeti hakuna kulipwa.
Ngoja, story kupimwa na rula inamaanisha nini?
Ile maandishi umeandika. Na sasa hiyo story kutoka the competition, kila mtu, kila correspondent Kenya mzima anatuma. Ndio baadaye ndio ukapewa retainer, baadaye ndio nikaandikwa kama reporter, baadaye ndio nikasukumwa Kisumu kama acting bureau chief, baadaye sasa nikasukumwa Nairobi.
Nairobi.
Nairobi nikafanya kazi, nikafika miaka 27 nikaretire.
Ngoja, sende huko kwanza. Pale pale kwa wanahabari, sio? Taarifa nilizo nazo tathibitisha kama ni kweli ama si kweli kwamba Musalia Mudavadi alikusaidia wewe kumalizia karo ulipojiunga na kile chuo cha sasa ukitaka uwe rasmi, maanake ulikuwa hujasomea ile. Ni kweli na alikufaa kwa kiasi, kwa kikubwa gani?
Kuna rafiki yangu anaitwa Jafeth Njugu, alikuwa very close na Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Sasa akanipeleka huko Treasury, Musalia Mudavadi akiwa waziri wa fedha.
Ndio.
Na kulipia wake anatoka tu hapa Chekalini, anaitwa Maloba the late, ambaye alikufa. Kaambiwa kuna huyu kijana na shida ya school fees na amekuwa mwandishi Kakamega huko, anataka kuendelea na masomo, na nikiendelea bado na Moi University. So mimi nikapigiwa simu na Njugu. Nikiwa Standard sana Nairobi, nimekuja kuona David Okwemba. Akaniletea check imeandikwa na Mheshimiwa Musalia Mudavadi 130,000 ililipa fees yote ya remaining ya Kenya Institute of Mass Communication. Ndio kwa sababu wanasema Musalia alinisomesha.
Ndio.
KMC alinilipia hiyo school fees. Siwezi danganya.
Okay.
Yeah. Sasa alicontribute kwa maisha yangu vile iko saa hizi.
Ndio. Na yeye anatoka mko eneo moja?
Mama nini, nyanya yangu kutoka upande wa mama anatoka huko kwa kina Musalia kule Chavakali. Sijui kama kuna uhusiano kwa sababu mimi huwa sifuati uhusiano sana, kwa sababu hapa Lugari ukianza kufuata hivi vitu ya ukabila
Kila mtu anahusiana.
utaumia sana. Utaumia sana kwa sababu si kila mtu anahusiana. Hapa ni settlement scheme, lazima ulinde watu wote bila ukabila. Hata hapa hakuna function naongea kwa lugha yangu ya nyumbani, naongea Kiswahili kwa sababu hapa kuna Mkamba, kuna Mkisii, kuna Maragoli, kuna Mcoast, kuna Mwisuha, kuna Mwidakho, kuna kila mtu.
Huku kumechanganya. Okay.
Huyu jirani yangu hapa ni Mwisuha, Lugari Station pale kuna Mkamba.
Mm.
Ukiangalia juu hapa huyu ni Munyore, ule ni Mwidakho, hapa ni Mwidakho.
Mm.
So it's mixture, ni settlement scheme.
Okay.
So huwezi ongea hapa, ni kama town.
Cosmopolitan, eh?
Cosmopolitan.
Sawa, kwa sababu bado tuko katika masuala ya safari yako na maisha, tusiruke hili huwa watu wengi wanauliza. Na umesema cosmopolitan na unapenda kutangamana na kila mtu. Je, hii ndio sababu mwenyewe katika upande wa kuoa na wake zako wawili tena cosmopolitan vile vile kutoka huku kutoka eneo hili, si kama wale kwamba lazima uoe nyumbani.
Unajua sisi Waluhya hatuongelee juu ya vitu mbili.
Mm.
Hauwezi hesabu namba ya watoto wako na hauwezi ongea juu ya bibi.
Mm-hmm.
Bibi ni bibi. Hauwezi sema huyu ni bibi namba 1, oh bibi namba 2. Bibi ni bibi, lazima mke ni mke, lazima umpe heshima.
Mke ni mke. Mm.
Kwa sababu sisi hatuongeangi maneno ya family. Hata mimi family yangu huwezi ona mimi nimeleta mtoto wangu kwa TV. Hiyo sasa ni family life. Nyumbani, si unaona wako kwa nyumba kule. Chini maji, family life.
Chini ya maji.
Lakini ya siasa mimi niko huku, mimi ndio mwanasiasa.
Okay.
Yeah.
Haya, tutoke hapo sasa. Umesema ukamaliza ukahitimu sasa. Ulipohitimu pale ukapata kazi sasa rasmi. Ulifanyia kutoka huku huku Lugari ama ulikwenda Nairobi?
Vile nilimaliza Moi University nikiwa Kisumu office, nikiwa attachment, nilipata tu fax nimekuwa transfer to Nairobi.
Mm.
Nairobi nikakaa 2002, 2003, 2004, 2007 ndio niliretire kutoka Standard baada tu ya post election violence, baada tu ya vita ya post election violence. Lakini ilikuwa asset kama managing editor wa Nation Media Group, huyu group managing editor nani Pamela Sitoni, kama angetaka headline wakitafuta Raila Amolo Odinga, lazima angenitafuta mimi ndio ningejua bila kumpata.
Mm-hmm. Nasikia bila wewe stories za Raila ilikuwa hazipiti.
Hakuna, hawangepata.
Mbona ulikuwa una lipi la special?
Nilikuwa na special contacts zake. Wakina Joseph Kamotho akiwa KANU Secretary General wakitaka comment ya KANU natafuta. Nilikuwa natolewa hata kwa nyumba, hata kama ni saa 2 usiku, tafuta fulani na napatikana.
Eh. Okay. Na katika zile taarifa ulizofanya, sio? Maanake kila mmoja huwa na taarifa moja ambayo ima ilikujenga ikakupatia sifa nyingi ama ilikuweka katika hali tatanishi, hali ya hatari wakati wewe ukiwa mwanahabari. Ni taarifa ipi ilikuingiza katika masaibu?
Kuna taarifa mbili niliingiza katika masaibu. Moja ilikuwa ya tena rafiki yangu Musalia Mudavadi.
Mhm.
Akiwa campaign akasema, oh, watu wamecirculate leaflet huko Sabatia constituency, anasema oh, mke wangu amezaa mtoto Muhindi, na ilikuwa ni uongo porojo.
Mhm.
So hiyo story tukaandika ikawa headline.
Eh.
Nikakuwa suspended na Wachira Waruru. Kaniambia unatuletea taarifa saa hii uko Citizen, yeye ndio managing editor wa Citizen.
Ambaye huyu yuko Citizen sasa. Mm.
So mimi nika explain, nikamwambia Wachira Waruru sijaandika story ya uvumi, ni ile Musalia alikuwa anajitetea kwa sababu makaratasi ilikuwa imesambazwa Sabatia constituency na alikuwa waziri wa fedha siku hizo.
Mm.
Akasema watu wanaeneza uvumi, uvumi ni ya kisiasa nini. Baadaye tukagundua kumbe haikuwa hata uongo, ilikuwa ukora porojo. Basi wakanirudisha kazi.
Mm.
Ya pili ndio ilikuwa mbaya sana. Niliandika story moja
Mhm.
kabla ya uchaguzi ya 2007 kwamba Kalonzo atahama na hii chama ya ODM Kenya
Mm. Mm.
through Patrick Maanzo. Maanzo alikuwa Secretary General. Ahame na waache Raila kwa mataa, Raila akose chama ya kusimamia urais.
Eh. Ngoja, wakati ule wa watermelon ama sio huo?
Si ni wakati huo watermelon.
Eh.
So ikatendeka hivyo, na Kalonzo alikuwa amekutana na Rais Kibaki kule Ikulu.
Mm.
Maandika hiyo story vizuri vizuri kabisa. That Kalonzo ataacha Raila kwa mataa, na ilitendeka hivyo, na akawa appointed vice president baadaye, baada ya uchaguzi. Sasa saa hiyo mimi nilikuwa nimeanza kuuza sukari ya Mumias Sugar.
Mm.
Mimi niko Mumias napigiwa na director DCI, alikuwa anaitwa Joseph Kamau saa hiyo.
Mm.
Ambaye unahitajika Nairobi. Ambaye, juu ya nini? Mimi si mwandishi wa crime. Sasa mimi ni mwandishi wa siasa.
Siasa.
Sasa naitwa nini?
Mm.
Vile nilifika Nairobi nikaambiwa niende Central Police Station.
Mm.
Kufika Central Police Station wakachukua mimi, Chacha Mwita na Dennis Onyango. Dennis Onyango bado sasa yuko na Raila, nafanyia Raila.
Ndio.
Dennis Onyango alikuwa boss yangu, Chacha Mwita alikuwa managing editor. Kufika pale Central Police Station ilikuwa Monday.
Hojiwa na jamaa wa CID, hii story ulitoa wapi? Nikasema si sources zangu, na unajua huwezi disclose sources zako. Naambia hii mimi na watu yangu walinipatia story na ni ukweli.
Wataje.
Wakaniambia wataje, nikakataa. Mpaka saa hii sijawahi wataja
Wanasema katika hii sheria, a good journalist does not tell his sources.
sources, yeah. So nikakataa kabisa. Tukakaa kwa police station mpaka saa 11:30. Nikaona hapa ni hatari. Nikamwambia Chacha, mimi naelewa hii maneno. Nimefanyiwa hiyo before. Kisumu police station iliwekwa ndani siku ya by election hii ya Kano Lugari. Kasema hii ikifika saa 12 hivi tu bendera ikienda chini mnawekwa cell. Niambia tu negotiate tupeleke Kileleshwa police station. Tuka negotiate na watu wa DCI, mimi Dennis Onyango na Chacha Mwita, tukapelekwa police station ya Kileleshwa. Kufika Kileleshwa police station naangalia kwa ukuta. Huyu rais mwenye yuko sahihi William Ruto ameandika "Ruto was here" Kileleshwa police station, kwa sababu alikuwa ameshikwa na kina Michuki na kina Chris Murungaru, maneno ya mashamba ya pipeline nini siku hiyo, so alilala Kileleshwa police station.
William Ruto. Kileleshwa. Okay.
Na sasa ni rais. Hata mimi natumai siku moja nitakuwa rais kwa sababu nilala huko.
Utakuwa rais pia.
Hata mimi pale Kileleshwa nikaandika "Savula was here."
Ukaweka alama. Na zile hazifutwi huwa.
Hazifuti, ziko kwa ukuta tu kwa karoom pale. So tukakaa hapo kwa police station hapo. Hakukuwa na hii sheria mpya ya kusema huwezi shikilia mtu beyond 24 hours. Eh? So tukakaa 7 days bila kupelekwa kotini pale.
Seli.
Seli Kileleshwa police station. My mother anapiga simu anasema, "Kijana, wacha kupigana na serikali." Namwambia, "Eh, mzee, hii maneno ni magumu.
Siseme mimi.
Wewe usiingilie, kaa tu wewe tulia." Pia akina Moody Awori wakaniambia, Moody Awori alikuwa vice president, "Don't fight na serikali." I'm not fighting.
Vice President anakuongelesha wewe kama mwandishi tu.
Yes, kama mwandishi, "Don't fight with the government." Ambia mimi sina maneno. So baadaye, baada ya siku 7 tukapelekwa, baada ya siku 6 kukawa na demonstration Nairobi, wakuja kuchukua kompyuta yangu Standard pale. Hata bado saa hiyo kompyuta iko Muthangari police station huko, ilipelekwa huko, sijui wana analyze nini ya Standard.
Kwenda kwa uchunguzi, eh?
Wakakuja wakachoma gazeti ya Standard the following day, wakabomoa TV ya KTN. Saa hiyo kulikuwa na hao watu wanatumika wakina Aturu Brothers.
Ngoja, hapo ndo alikuwa naja kina vijana wa Artur Margaryan, Sargsyan, wewe ulihusishwa nao vipi?
Margaryan na Sargsyan.
Ilikuwaje wakati ule mpaka wakavamia hapa katika eneo la Standard na jina lako? Hebu niambie usia, yani ilikuwaje story yao?
Si walikuwa wanafuatilia story nyingine, wanasema, "Oh, naandika story nyingine kuhusu State House." Si ya uvumi through First Lady, at story ya First Lady. Wakaleta tashwishi, wakuja wakasoma Standard newspaper, wakavunja TV ya KTN. That day sisi tulikuwa tukose kompyuta yangu hata ikabebwa na yote, wakina Kalonzo Musyoka, kina Raila wakaenda demonstration, basi ndio tukapelekwa siku ya 7 kotini kule Kibera.
Ndio.
Kibera kule tulirudi kwa mention ya hiyo kesi, Attorney General wako aka withdraw kesi na ikakufia hapo.
Umetaja kesi, ukataja vijana Artur Margaryan. Wewe ni miongoni mwa wale wanahabari ambao ukiangalia mishahara ambao wanahabari walikuwa wakilipwa na wewe uwezo wako kwa wakati ule, jinsi ambavyo ulikuwa umejijenga kimaendeleo na kifedha, ilikuwa ni mambo mawili tofauti. Hebu niambie, mali yako ya kwanza uliipata vipi? Na nasikia katika mali hiyo kuna ushirikiano wako na Evans Kidero, tufafanulie hapo.
Before nikutana na Evans Kidero akiwa MD Mumias Sugar Company, nilikuwa nimeanzisha magazini ilikuwa inaitwa CEO Africa, kuna ingine Sugar and Commodity. So nilikuwa napata ma advertisement. Advertisement napata Safaricom, Telcom, napata Nzoia Sugar, Mumias Sugar, Sony. So hizo advertisements zilifanya nikanunua shamba kule Karen, nikajenga nyumba yangu ya kwanza.
Mwaka gani huo?
That is 2008. 2008.
Ukanunua nyumba yako kwanza Karen?
Yeah, nikajenga mwenyewe.
Wewe si mwepesi bwana.
Nikanunua shamba ingine kule Kiserian, kanunua ingine Ngong, eka 200 200 ni ziko ni kubwa kubwa mpaka asijauza hata.
Mpaka hadi wa leo.
Nyumbani nilikuwa nimejenga tayari, hizi nilijenga nikifanya biashara hizi manyumba. Then 2012 ndio nikanunua ile nyumba ya Runda kutoka kwa biashara.
Ndio.
Nilikuwa nimeresign tayari kutoka kwa kazi kwa Standard.
Kutoka kwa Standard.
So mimi ukiniuliza pesa zangu ni legitimate. Nilikuwa sugar distributor wa sukari, distributor wa sukari.
Kutoka wapi ulikuwa na distribute wapi?
Nilikuwa naitoa sukari Mumias Sugar na supply Nakumatt na Uchumi.
Baada ya 7 days nalipwa, nalipa Mumias Sugar, nalipa Nzoia Sugar, nalipa Sony, napeleka tena sukari. Hivyo ndio nilijiinua. Vile nilipata pesa ya kutosha, ni resign tu Standard. Na saa ile nilikuwa na resign, niliandikia barua human resource manager alikuwa anaitwa, na alikuwa tena company legal director, Nelly Matheka, ni judge saa hii, judge wa High Court. Akakataa kunirelease. Nilipin tu kwa notice board na nikaenda.
Nasikia mpaka leo barua yako ya kuku.
Waliniandikia barua wakaniambia sikupatiana notice ya one month before resign. So niwalipe, nikawaandikia check. Hawajawahi bank mpaka saa hii. Hata mimi sijawahi fanya clearance ya Standard mpaka saa hii. Mpaka hata na badge ile ya Standard ile.
Kwa hivyo tunavyozungumza wewe pia ni mtangazaji mwenzangu tu wa Standard, unatambua kisheria.
Ninayo, iko tu kwa drawer. Mi bado ni employee wa Standard lakini mshahara ndio sipati.
Sasa ngoja bwana, kuna bonga moja la kesi linakuja hapo hapo. We bwana, ulihusishwa ule mwaka nimeusahau. Gari lile aina ulinunua gari Range Rover. Mara ghafla mataarifa kwa wakatiwa mbaroni kwamba gari lile ni la Moi, ulimuibia Moi, maanake gari la Moi lilitoweka kwa njia tatanishi. Hebu bwana na wewe jitetea hapa, lile gari lilikuwa la Moi kweli ama lilikuwa lako tofauti?
Unajua ukitengeneza pesa kwa haraka sana, watu wengi huwa wanafikiria ni pesa ya wizi. Na nimepitia masaibu sana mengi, utafikiria huyu kijana ni mwizi. Mimi nilinunua Range Rover yangu mpya nikiwa 28 years.
Zero mileage.
Zero mileage CMC. Na nilibeba 16 million kutoka Ecobank. Siku hiyo hakukuwa na vitu ya nini ya kusign ati oh, unapeleka wapi pesa hivi, sheria zenye ziko sahi. 16 million. Nikaenda CMC. CMC ndio ilikuwa inauza magari. Mimi nikanunua Range Rover, Keter akanifuata baadaye, Charles Keter huyu amekuwa waziri akanunua tena kama hiyo. Yangu bila number plate, zero mileage. Na kabla hiyo nilikuwa nimenunua Prado, nilikuwa nimenunua nini BMW. Silikuwa na magari kubwa kubwa.
Zote ulinunua cash.
Cash. Sasa mimi napigiwa simu na CID mwingine kutoka huko Eastlands, anasema, "Ai mheshimiwa, unajua polisi wanakutafuta." Niambia unatafutia nini? Hata wewe umeanza kuwa mwizi. Nilikata tu simu nikamwambia acha ujinga yako.
Ngoja, ngoja, ngoja. Wakati huo kulikuwa hakuna wash wash.
Hakuko na wash wash, nothing. So nilikuwa sugar distributor. Sasa nini? Na bado na media house yangu, hata hiyo media house bado iko on sahi. Nilinunua pesa cash. So baada ya wiki mbili niko pale Sidas, hata sikuwa na hiyo gari usiku, nilikuwa nimepaki nyumbani, nilikuwa nimekuja na BMW. Naburudika na vijana wenzangu, nikaona magari za flying squad zimekuja tano. Kuja wakasema tu, "Hey, kijana kuja." Mbea twende. Kanipeleka Pangani huko, akashika kina Moha. Moha alikuwa anauza ma Range Rover. Mimi na Moha, mimi nikaweka room different, na Moha akaweka room different.
Tena ukajipata tena seli.
Sasa hawa askari wananiuliza, wewe kijana will resign kutoka Standard uwe mwizi wa magari, tuambie hii gari ya Moi imeenda wapi?
Standard, eh?
Na story sasa hii iko kwa TV nini, nimeshuka nimeiba gari ya Moi. Mayangu ananipigia, nilikuwa na simu tu hapo kwa cell. Naambia mayangu nitaiba gari. Anasema, wewe kumbe hii pesa hii wewe ni mwizi wa magari.
Kumbe ni mwizi pesa yote. Baba alikuwa hai hapo.
Baba alikuwa hai lakini baba hakunipigia, anko wangu ndiye alipigia kutoka Bunyore ngati. Wewe kumbe umeiba gari ya Moi. Niambia wa hii mzee ananiambia nini? So nikaanza ku explain hao DCI pole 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 hao flying squad. Kaambia mimi nafanya hii biashara, na record tu chini. Pesa nilipata hivi, niliwithdraw na bank statements everything. Wakaniambia twende tuangalie. Tukaenda ofisi Finance House. Bado hiyo ofisi bado iko mpaka sasa hii Finance House. Tukatoa LPOs na nini na nini na payment, bank statement nini kila kitu, wakaangalia vile ndio. Wakaniachilia usiku. Mohamed akalala ndani. Akamwambia Mohamed, lazima utatuambia gari ya Moi imeenda wa?
Imeenda wapi?
Akaniachilia akasema mimi niko genuine. Tukaenda mpaka nyumbani. Akapiga hiyo picha Range Rover, akaangalia, akaangalia kila kitu. Hata juzi ndio nimeuza tu KBK 926J. Nakumbuka mpaka namba.
Umeuza juzi.
Nimeuza juzi tu ndio nimeuza. Hata huyu jamaa niliuzia hajamaliza kulipa. Lakini logbook bado niko nayo.
Ilikuwa ni gari ya ukumbusho ile.
Ya gari ya ukumbusho sasa. Sasa nao baada ya miezi 3 ndio hawa askari polisi wakapata Mheshimiwa Fred Gumo na hiyo gari ya Moi.
Fred Gumo mbunge huyu wa Westland.
Si imekuwa kwa kila gazeti.
Kwa muda mrefu sana.
Fred Gumo akasema aliuziwa na kijana mwingine Mombasa huko.
Ala.
So kijana ndio akashikwa ndio akapelekwa kotini. Sasa nikasema oh, surely mimi ningeiba gari ya Moi nikipeleka wapi?
Kwa ni dhulma tu.
Walikuwa wameenda kuangalia CCTV camera kule CMC. Wakaona nili walk in siku hiyo na nika walk out mchana.
So walikuwa na interrogate watu walikuwa wameingia CMC. Kumbe mimi walisuspect mimi ndio nimebeba gari ya Moi, na kumbe Moi gari yake ilikuwa imebebwa na wakora. Mimi nilikuwa nimeenda kununua yangu mpya kwa halali.
Kwa halali tu.
Mimi mali yangu yote ni halali.
Kulikuwa na kesi ya bilioni 2.8 nadhani, kashfa fulani hiyo, na kesi mmeendelea, imeyayuka pia nayo ama mlikamilisha vipi, mlisuluhisha vipi?
Unajua ukiwa mwizi huwezi weka bibi yako kwa kampuni moja naye. Niweka kwa kampuni moja na mimi kwa sababu tunafanya biashara na bado inaendelea saa hii. Vile tulishikwa kwa sababu mimi nilikuwa na support William Samoei Ruto awe rais.
Ile kesi yenyewe ilikuwa mmeshutumiwa kwa lipi kwanza?
Tulikuwa tumesema tu Government Advertising Agency tumeiba pesa. Na pesa yenyewe tumeiba vitu gani? Na 2.5 billion. Nothing. Tumefanya kazi, tumelipwa. So vile tulishikwa tukapelekwa criminal court, kesi kwa criminal court, law court. Mimi nikaenda high court. Na kule high court nilishinda kesi kitambo, miaka ngapi iliyopita, miaka 3 sasa. Justin Morina alisema yeye ni maneno ya upuzi, nilipwe pesa za. Na saa hivi vile nimesimama hapa saa hii serikali nilipa pesa zangu zote. Sina deni na serikali kwa hiyo kesi. Wamenilipa yote. Nilienda kotini nikasema pesa yangu, nikatoa document. Nimelipwa through Attorney General's office.
Kila kitu wazi.
Kila kitu wazi nimelipwa.
Okay.
Sasa mimi nangoja vile nimelipwa hiyo sasa sijui nifikirie nipeleke serikali kotini ama namna gani. Nafikiria.
Bado wafikiria.
Sasa hiyo bado nafikiria kwa sababu wamenilipa.
Okay.
Yeah. Na ni ile tu ilikuwa kisiasa. Nadhulumiwa. In fact walifunga mabank accounts zangu zote, ile ya Standard Bank, nini Barclays. Kama huyu ni mwizi kabisa, mwizi sugu. Kumbe ilikuwa siasa. Kwa napiga mtu yote mwenye alikuwa karibu na Ruto. Lakini mimi nikasema ni sawa. Mimi nitarudi nifanye kazi na nao. Wakaniingiza Azimio huko by force.
Oje.
Nikakaa huko.
Tutakuja hapo kwenye siasa. Kipindi unachotazama hivi sasa hewani ni Kipi Sijasikia. Leo tupo naye Deputy Governor katika kaunti ya Kakamega, Ayub Savula Angatia. Kunayo madai kutoka huku mitaani ya kwamba yeye ni miongoni mwa wale Billionaires Club. Kuna vikundi hivi vya vijana ambao wamejituma na wanajiita wao ni mabilionea, atatuambia. Alafu pia kuna na ule usemi ule naibu governor ama co-governor wakati wa mwanzo mwanzo ambao uligonga vyombo vya habari. Kwa hivyo wewe huna haja kuondoka, kwa sababu tutakaporejea tunaingia hivi sasa na kujimwaga wazima wazima katika siasa. Huyu bwana katika siasa naye si mchache, amepeleka watu mbio. Naitwa Ahmed Bahajj, ni Kipi Sijasikia. Hii ni KTN News.